Taka nyama, taka nyama, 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 nyama. Nyama, taka nyama, nyama ya Mwajuma, nyama ya Mwajuma.
Shikamoo mama.
Kwa mkubwa na upeo yako. Mkeo yuko wapi?
Mke wangu asikii vizuri, bado amejituliza.
Hali masaa ya mwanamke kuwa bado amelala. Umetuletea vituko gani wewe kwa hii nyumba lakini?
Lakini mama, unajua haswa mke wangu ni mjamzito na sasa hajisikii vizuri. Na katika watu wote hapa nyumbani, nilikuwa natarajia wewe ndio utamtetea.
Wajua uchovu wa mimba wewe. Wanifundisha mimi ambaye nilikubeba wewe nikakuzaa. Nikambeba dadako nikamzaa. Ha? Huo ni uchovu tu wa mimba. Hasa kamwamshe, mwambie aje afanye kazi zake za ndani.
Mama, jaribu kuwa na utu basi.
Kamwamshe aje afanye kazi zake za ndani. Umetuleta vituko gani lakini wewe hapa?
Lakini mama,
Sitaki kusikia.
Mke wangu. Mama ya kuitwa huko nje.
Nikafanya nini?
Nataka ndo kumsaidia kazi.
Lakini mume wangu, si nimekuambia naumwa?
Najua. Na hata yeye analijua hilo, lakini amesisitiza sana.
Mamako, mimi mke wako, huwezi kosa kumuongelesha mamako, si hata cha usiku huko afanye jamani.
Najua. Lakini unajua mama ni mbishi. Unajua yeye na cha usiku ni kitu kimoja. Mimi naomba ujikaze tu. Nyanyuka ndo kamsaidia kazi.
Mume wangu mimi siwezi.
Jikaze mke wangu.
Mimi siendi huko mume wangu, mimi siendi.
Kanshikamoo zawadi kampe mamako. Mke wa mtu walala mpaka saa hii. Hivi kinachokulaza ni nini wewe?
Nauma mama.
Waumwa na nini? Hivi ni mimba ama ni mambo mengine? Kumbe ukufundwa wewe mtoto.
Mama, mke wangu amekwambia wewe umo. Na kama nizo kazi za ndani, cha usiku anaweza zifanya.
Cha usiku havumi mchana. Hebu mwachilie. Mshika kama ni mgonjwa. Wanifundisha mimi nini yani? Ha? Kubeba mimba. Nimebeba mimba ya mume wako. Nikabeba mimba ya wifi yako. Wanifundisha nini? Hebu pita uende jikoni ukatayarishe kiamsha kinywa.
Kwanza nicheke. Yaani muda wote mpaka labda unaosha vyombo. Hivyo vyombo viwili. Kwanza wifi, sijui hata nani. Si wifi. Kwanza wewe muda wote unaosha vyombo hapa. Kila ukikaa unaumwa, kila dakika unaumwa, kila sekunde unaumwa. Hiyo mimba yako umebeba dunia? Ama unataka kuuza dunia? Niangalie vizuri, ningekuwa wasiwasi naongea na wewe.
We mtoto wewe. We mtoto. We mtoto. Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Achana na mimi kabisa, fuata shughuli zako ulizozifuata huko ndani na utoke uende zako, achana na mimi.
Hata kwanza sijui kaka amekuokotea wapi wewe. Alipokuokotea sijui. Manake upo kama mzoga. Wewe ni mzoga, yeye pia ni mzoga, ni mizigo mpo. Lenyewe lipo kama tembo, limetuna. Wewe pia hivyo hivyo. Uvivu tu eti mtoto mtoto. Nitakuonesha utu uzima wangu uko wapi wewe. Nitakuonesha. Mimi mtoto ueleweki wewe, eh? Si kaskazini si kusini. Si ahera si duniani. Yaani wewe upo upo tu mundani kama zigo. Bora ungekuwa hata zigo la kueleweka. Maana upo kama zigo la mavi mama nyumba lako. Umebeba gunia humo. Kama unataka kuzaa dunia wewe tujue sisi. Unataka kuzaa dunia? Sijui hata kaka alikuotea wapi. Sijui mliokotana wapi. Maana yake yeye alieleweki wewe haueleweki, yani mpo mpo tu humu ndani. Kazi uvivu wewe. Ndio utakuwa kwanza kubeba mimba wewe. Ama utakuwa kwanza kuzaa? Utakuwa kwanza kuzaa, alafu eti wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto. Sasa nataka nikuonyeshe mtu uzima wangu. Nitakufurahisha ili ujifunze kuongea vizuri na watu. Sawa eh? Umenielewa vizuri wewe?
Wewe cha usiku wewe.
Eh, nini? Nisiongee na mke wako. Umelipata wapi ili kwanza? Umeliokota wapi ili mwanamke?
Cha usiku.
Ngoja niongee kaka. Huyu mke wako kila dakika anaumwa. Kila sekunde anaumwa. Si wa kuosha vyombo, si wa kufagia uwanja, si wa kuchota maji. Kinachoumwa kitu gani wewe?
Cha usiku. Mbona mkosea heshima mke wangu?
Kwa mke gani? Mke gani kaka?
Cha usiku, chunga mdomo wako.
Ah, una chujio bwana wewe. Huyu mke umemokotea wapi? Asiojulikana ahera yuko, duniani pia hayuko, wala kaskazini hajulikani alipo. Umemwokotea wapi? Kila dakika yeye ni kuumwa, sekunde anaumwa. Ako mimba gani huyo tubebea huyo?
Alafu hicho usiku, mbona kila wakati mke wangu anafanya kazi? Yeye ndo ataamka asubuhi aoshe vyombo, apike chakula. Tena yeye ndo ataenda atafute kuni. Wakati wote umekaa pale.
Na kwa nimekaa wapi? Rudia tena. Rudia nikusikie, nimekaa wapi? Sikika baba, nimekaa wapi? Hivi nikuulize, wewe unamtetea huyo mke wako unayejiita mume. Mume. Mume usijua matumizi ya humu ndani? Mume ushakuja na sukari hata siku moja? Hata na unga ushakuja nao baba? Eti mume, mume. Yaani unakaa sana mume, mume. Kwa mume gani wewe? Na kapa mimi sio nawalisha. Unajua hata unga unaokula nenda nunua humu ndani? Baba nakulisha wewe na mke wako. Wewe ni
Cha usiku cha.
We!
Mama huyu cha usiku ananikosea heshima, anamkosea heshima mke wangu mama.
Usiligusie mboni yangu. Wataka mke wako aheshimiwe, aheshimiwe kwa lipi?
Sasa mama ananiambia tume suruali, alafu wakati unaona anamkosea heshima mke wangu.
Hivyo nasema uongo. Mke usimvipi? Wewe si dume suruali. Hata siku nyingine usimuinuge mkono mtoto wangu.
Na nitawaonesha nyinyi. Bado na wewe pambana na hali yako, umekalia kama mzoga. Mama, mbona pojo, mahindi, kunde umuhumu? Vipi? Hapa tunadondoa nini?
Wifi yako.
Huyo wifi kibwagizo. Kwanza mama, leo nataka nikwambie kitu. Ngoja nikachukue kwanza kiti. Mama. Mimi leo kwenye kikao na jambo langu nataka niongee.
Sauti ya chini nawe. Mambo ya kikaoni yazungumzwi hapa.
Haya, nimekuelewa. Mtu mzima dawa. Nasema leo usiku kwenye kikao nataka niongee na jambo langu mama.
Unataka kufanya nini?
Mama, nataka nifurahishe watu.
Weza nidokezee?
Mambo mazuri yataki haraka mama, utajionea. Mama nakwambia utafurahi na show.
We mtoto we.
Nataka nifurahishe watu mama.
Kuwa makini na unataka kufanya.
Siwezi kuangusha mama yangu we. Ila nataka nifurahishe watu mama. Wewe kaniombee tu ruksa, utajionea mwenyewe.
Mwanangu, kwa mkubwa.
Nakwambiaje? Kwanza tucheke.
Nitamwambia mkuu.
Mwambie.
Akikupa ruhusa, fanya ya kwako mwanangu.
Mama nayafanya vizuri.
Uwezo nao.
Najijua vizuri. Kuna mtu kama cha usiku.
Yeah. Avuma usiku mwanangu.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Yaani hapa ndani mpaka lini? Hivi kiamka hapa mzoga mzoga nijichokea, tena nikitoka huko nje kazi zote nafanya nini? Tena na kunipokea juu mamako. Dadako aniheshimu mpaka lini?
Mke wangu. Naomba uvumilie. Hii hali ni kwa muda tu. Ukishajifungua hapa ndani tunatoka, tunaenda kwetu.
Nachoka mume wangu.
Najua, ila vumilia. Mimi kwa sasa siko sawa, lakini nina imani nitakuwa sawa muda sio mrefu.
Eti siwapendi, nawapenda.
Najua unawapenda.
Sikutie stress mume wangu.
Hata unipe stress.
Nakupenda.
Nataka wewe tu sawa.
Nakupenda.
Nakupenda.
Kanundu we, kanundu. Kanundu he, kanundu. Kanundu he, kanundu. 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 Washirika. Washirika. Mwanangu leo ana jambo. Mkuu, utamruhusu? Mwanangu, ruhusa.
Washirika, na jambo langu leo. Kuna watoto nataka niwafurahishe, niwachangamshe damu.
Jambo lingine, kaka na wifi yangu, nataka leo wafanye kazi zote. Mnaniruhusu?
Tawi. Kanundu we, kanundu. Kanundu we, kanundu. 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 Kanundu.
Washirika, niruhusu niende nao.
Ruhusa.
Ongeza spidi, ongeza mapumzika. Oh, mume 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 wako mwenyewe ni nini? Lima hapa, fyeka fyeka, ongeza spidi. Unajua kuongea. Cha usiku kasema, cha usiku kafanya haya. Fanyeni kazi hapa. Fanya hapo. Endelea, inama inama bro, inama inama inama. Basi unajua kuongea sana wewe. Lima, ongeza spidi na wewe, ongeza spidi. Hamna kulegea legea hapa. Hujakuja kulegea, shika shika. Shika shika shika. Mdomo wangu wifi, acha utoto. Sasa leo nawafurahisha. Mtafurahi na show. Na mtoka hapa vyombo vinawasubiri. Na bado leo nawafanya farasi, mnanibeba wote hapa. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Hamna kutu. Shusha push up hiyo, unajifanya una mdomo sana wewe. Shusha hapo, endelea. Nilisema nitawakomesha. Hivyo hivyo. We, tembea. Unajisikiaje? Mdomo uko nje sana.
Mama. Mbona tumwagia maji? Mke wangu. Mke wangu. Mama, susongee hapa.
Msongelee nini? Kwani sina macho?
Mama. Huyu yuko tayari kujifungua. Mama. Susongee hapa. Mama. Jikaze mke wangu.
Hasa enda wapi?
Inachukua boda boda.
Una pesa.
Sasa mama wewe mkabungoni huyu. Wewe uone hali yake.
Hebu rudi hapa.
Mama. Hii mimba yake ya kwanza. Mimi naonelea tumempeleka hospitali.
Wewe hukuwa mimba yangu ya kwanza. Na ni huyo huyo mama Kesele ndo aliyonisaidia mimba. Na mbona uko hapa? Kajifungua wewe, kajifungua na dadako cha usiku.
Mama.
Kijiji kizima hiki, kila mmoja amemtegemea mama Kesele. Tofauti ya mkeo ni nini?
Mama, hii mimba yake ya kwanza mama. Hebu angalia hii hali.
Hebu mpeleke chumbani.
Mama.
Cha usiku. Hebu nenda kamuita mama Kesele, mwambie aje haraka.
Kimbia basi wewe nawe.
Mpeleke chumbani. Fululiza mpaka kwa mkuu. Kamwambia ule mzigo tulikuwa tusubiri umefika.
Ah, ma, si tena kwa Makesele.
Achana kwa Makesele. Kimbia mpaka kwa mkuu.
Haya, sawa.
Haya.
Kuna nini?
Mama amenituma.
Amekutuma nini?
Ule mzigo mlikuwa mnasubiria uko tayari.
Uko tayari?
Ameniambia kwa nusura.
Ah!
Mama! Mama mgurumia.
Hebu toka nje.
Mama amefunika vitambara mama.
Uliona wapi mwanamume akaingia chumba cha ukunga?
Mama, mke wangu.
Hebu nenda nje.
Mama. Kimetokea nini? Kimetokea nini hapa? Mama. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kumetokea nini? Mbona hemi? Mbona pesi?
Pole, mkeo hakuweza.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu amka. Amka mama. Mke wangu. Mama. Mama. Mama, mke wangu mama. Mama, imetokea nini mama?
Mume wangu mwenzio sijakufa, mume wangu saidie. Mume wangu mwenzio anateseka, mume wangu. Mume wangu saidie mwenzio, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu saidie mwenzio, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mwambie muda mrefu.
Amelia sana.
Hebu mlete. Basi basi babu.
Haya wifi. Ulikuwa ifa unajua kuongea sana, mdomo uliponza kichwa. Kiko wapi sasa? Kula huo unga mpaka uishe, na kesho hakuna unga mwingine. Ho, sijui nini, we mtoto, we mtoto. Haya, utu uzima wako ni uone hapo. Utu uzima uko wapi?
Liangalie na bado kama hii movie ndo trailer. Kula umalize hapo na kesho sina unga mwingine wa kukupa mimi.
Nyamaza. Basi basi. Basi basi basi. Basi.
Mtoto anapolia sana, mama humpeleka katika kile chumba, alafu anyamaza ghafla. Hebu acha nimpeleke.
Saa alafu nyinyi wengine nyote mna pause. Ushaelewa? Usitingishe kamera bro. Oh, nyote mna pause. Alafu wewe unachuchumaa. Nikikwambia hold, unatoka peke yako. Alafu wakishotoka nikisema action, mna assume amepotea. Alafu mna nyimbo kidogo alafu tunakata. Acha hata usingegusa kamera. Sawa?
Kona anza kujichomaa ama anaanza tena.
Haya, afanya hivi, anza hapo hivyo umeniruhusu.
Kwanza tupatie ruhusa, mmeniruhusu hapo tumwambia roho.